Yes, Diasporatz kutoka Canada, Toronto. Tupo katika safari ya kuelekea Ottawa, na leo mmoja wa mtu ambaye ametukutanisha na amefanikisha safari hii ndio huyo hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana salama, habari yako?
Kwanza hongera,
Tujipe hongera wote.
umetukutanisha wote afu tukatoa na hela. Hayo ni mambo mawili tofauti, kukutana alafu na kutoa hela kwa sababu ya hichi kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana, huku tunaenda.
Ndio.
Umewezaje kufanikisha huu mchakato?
Ni utayari wa Watanzania.
Ndio,
Watanzania walikuwa wako tayari, na kama walikuwa wako tayari, ina maana ilikuwa kazi rahisi kukutanisha.
na kweli
Wakishakuwa tayari Watanzania wakikubali,
na watu wamesubiria sana hii trip.
ni kweli, kwa sababu balozi ameweza kutualika, Mheshimiwa Sokoine ametoa mwaliko.
No. Balozi wetu wanaupiga mwingi sana.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo kutoa mwaliko balozi kataka Watanzania wote wanaoishi hapa Toronto waweze kujoin kwenye kufuta iftari, kuweza kufuturu pamoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama Watanzania inabidi tujiorganize pamoja ili tuweze kuja pamoja.
Ndio. Ndio. Na vitu gani tutegemee huko leo tunapoenda?
Kutokana na mwaliko wa balozi ni full, unajua ile kuna full package ambayo balozi ameiandaa, kwa sababu ameiandaa kwenye ukumbi mkubwa pale Ottawa.
Ndio. Full package. Ndio. Ndio.
Ni ukumbi mkubwa sana wa kimataifa.
Safi.
Yeah. Kwa balozi ameandaa, kaita Watanzania na tunakwenda pale tukuta full package nzima iko pale. Sababu ofisi ya balozi itakuwa pale na Watanzania watakuwepo pale wote.
Safi sana. Na huku ndio. Njoo tusalimie, njoo tusalimie, njoo tusalimie.
Naona. Huyu bwana lazima aje.
Haya, habari ya saizi?
Mamangu, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Habari yako mama?
Nzuri, alhamdulillah, twashukuru Mungu atupeleke salama na aturudishe salama.
Safari unaiongeleaje? Ndio mama. Amina. Inshallah.
Yeah.
Mungu atupeleke salama na
Ndio.
Yeah.
aturudishe salama.
Ndio. Mamangu unaitwa nani?
Naitwa Leila Twaha.
Leila Twaha.
Naam, naam,
Tuko pamoja katika safari hii. Balozi wetu Sokoine ametuita leo.
naam, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu
Twende tukafurahie naye, tukafuturu naye. Na tuhamasishe Watanzania wengine popote walipo Montreal na wapi, kwa siku nyingine balozi akituita tunaenda.
tuweze kwenda.
Ndio, tuwetu ndio nguvu. Asante sana.
Kwa hiyo baada ya kufanya organization ya Watanzania pamoja, tukaona tuna usafiri wa aina mbalimbali na kila Mtanzania anamiliki gari.
Yeah. Ndio.
Ya bahati nzuri katika hilo, kila Mtanzania ana gari.
Ndio. Watu wanafanya kazi, watu wanapambana.
Of course kazi mbili mpaka hata kazi tatu unajua sasa hivi wanafanya.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa organize kusema kwa nini tuingize magari yote barabarani? Hapana. Tuje pamoja, tupaki magari yetu barabarani, amini majumbani kwetu, tukodishe gari.
Ndio. Ndio. Safi sana.
Lakini tukaona ni bora tuchukue huyu mwamba.
Ndio. Dereva wetu ana leseni huyu?
Huyu mwamba yuko full package, hana shida. Dereva yuko vizuri, anaitwa Colin.
Anaitwa Collins. Dereva wetu anaitwa Collins.
Hana shida hiyo. Colin, yes.
Au sio?
Mr. Colin. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajielewa vizuri kabisa.
Twende safarini bwana. Ndio.
Tumegaiwa tuweze kwenda naye kama kawaida, na hii gari ina watu 47, na hawa ndo Watanzania ambao wako wote wanakwenda katika hii trip ya Ottawa.
Safi sana.
Yaani wote hao ni wamefunga na sasa wanakwenda kufuturu na balozi wetu Mheshimiwa Sokoine na kuenjoy zaidi, kuongea naye mawili matatu, mambo yanakwenda kabisa.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Tuko wengi, lakini pilot yetu kwa leo ni Mr.
Ndio.
Colin, yuko hapa.
Ndio.
Hana shida huyu bwana, ni makini, yuko vizuri.
Tuwe na amani.
Tuwe na amani.
Habari zenu.
47, lakini kwa bahati nzuri watu wamejitokeza wengi. Na nilikuwa sijakwambia, kuna ndinga nyingine kama hii pia inajaza, inaelekea huko huko.
Ndio. Wacha.
Tanzania wanajitokeza bwana.
Hiyo yenyewe inatokea wapi?
Inatokea nafikiri muda si mrefu utaweza kuiona hapo sasa hivi.
Akaunti ni mbili.
Yeah, zitaenda mbili. Yaani wamejitokeza, watu wamekuja.
Ndio.
Sababu balozi yule, unajua balozi ni mama. Kwa hiyo mama katoa mzigo wa kutosha, watu wakafuturu. Kwa hiyo kama katoa mzigo wa kutosha, wewe ni nani useme bwana?
Mitano tena.
Watu wamefika hapa vizuri kabisa, nafikiri clip ya kufaa zaidi. Yeah, la profesa, yes. Watu wamefika vizuri. Yeah. Namshukuru sana. Mtaalamu mwenyewe huyo hapo. Yeah.
Unaweza kupata picha kwamba toka nikiwa mdogo nishaelewa kwamba mwanamke
Shabana huyo hapo. Shabana huyo, mbona Shabana? Ndio mdhamini mwenyewe huyo.
Watu wazito.
Watu wazito baba yangu.
Watu wazito kabisa. Watu wa maana kabisa Toronto.
Bwana huyu anapokea matangazo. Mapenzi matangazo mengi.
Yaani wewe unaongelea like downtown.
Watu wa maana kabisa.
Labda watu wa maana wengine kabisa
Watu wa maana kabisa.
Labda umepata watu wengine wa maana zaidi tu, sisi ndio maana unique to us.
Tu hapa tuwatoe wapi? Tumekuja nao kutoka Toronto.
Sisi ndio wenye twake.
Watu wa maana kabisa.
Watu wa maana kabisa. Tumekubali mwaliko. Tumekubali mwaliko wa balozi wetu.
Bwana wewe. Ndio.
Tuko Canada, wa Canada wote tumehudhuria, alhamdulillah.
Umeona?
Do citizen please. Yeah, tunapambania dual citizen kwa maana kubwa ya kuwa tunataka tuje tuwekeze nyumbani, watoto tumewazaa huku, kwa hiyo wakipata dual citizen na elimu wanaoipata ni babu kubwa, tutakuwa tumeokoa sana uchumi wa Tanzania. Katiba inabadilika.
Katiba sio msahafu, tumeitunga wenyewe waliotunga, na sisi wenyewe tunaweza tukaiweka sawa, alimradi tunahitaji amani Tanzania, maelewano, masikilizano na mshikamano. Mitano tena Mama Samia.
Watu wanaongea Kiswahili hapo?
I do kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Yeah. He knows Swahili.
One. You know Swahili?
Yeah.
Heshima yako mzee wangu.
Ah, sawa, vipi hali?
Safi safi. Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, tunashukuru.
Safi sana.
Yeah, she knows some Swahili.
Jambo.
I married into the culture. Very different.
Mambo vipi? Habari yako?
I try my best.
No.
No.
I know.
I know he doesn't do a good job. Thank you.
Utambulisha
Nani?